Lakini huyu malaika hana kosa lolote. Usimwadibu kwa makosa ya wazazi wake. Rehemu kwa mtoto wetu, si kwa ajili asikuwe na chuki moyoni. Kwa jina ukimtupa na mimi ataamini mimi ni mbaya. Rehemu kwa mtoto wetu, njoo umuone angalau. Kama ni mimi uchukue, mwache yeye apumue. Kama ni mimi uteseke, mwache yeye acheke. Mwezi mtukufu shahidi, ninaomba kwa unyonge, akushike mkono ukimkumbuka mwanangu.
Hivi Jaki, unamaanisha nini kusema huna pesa? Unategemea mimi na mtoto tunakula nini eh?
Rehemu kwa mtoto wetu, si kwa ajili yangu. Rehema asikuwe na chuki moyoni, kwa jina langu ukimtupa na mimi ataamini mimi ni mbaya.
Uelewi, umekaa una siku ya tatu hujaenda kazini. Unataka kuniambia tukiwa Ramadhani ianze huna pesa au pesa zitafutu? Maanake ya maisha mimi nishachoka. Hali hii inapoelekea, ipo siku utamkuta mtoto wako yupo hapa kitandani, mi unikuti.
Rehemu kwa mtoto wetu, njoo umuone angalau. Ramadhani inanipita, bado namwita kwa sauti ndogo. Rehemu kwa mtoto wetu, rehemu mpenzi, kwa damu yako mwenyewe.
Ona mtoto anavolia, hajala toka asubuhi, mimi mwenyewe sijala kitu cha kueleweka. Unategemea mtoto ataishije eh? Au unapenda mtoto anavolia hivi?
Ramadhani imenikuta peke yangu, sahur kimya, sahani moja mezani, mtoto analia,
Sheikh Saibu,
Naam.
mimi nimekuita hapa, nina changamoto moja, na changamoto yangu sio ya kawaida mpaka nimwelezee kila mtu, ndio maana nimeamua kukuita.
mie natetemeka, kumbukumbu zako zinanichoma usiku mara nakaa naona kama si mimi, wanasema nimerogwa, akili inanipotea, mfukoni pepo,
Shehe, tangia mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, ninapata mambo mengi ya ajabu ambayo yani nashindwa nianzie nikwambie kuanzia wapi.
madeni yananikaba, lakini bado namkumbuka mke wangu, mama yake.
Maruweruwe sio maruweruwe, nikilala naota ndoto ambazo hata hazina kichwa wala mguu. Nikitembea kidogo nimetoka nje, yani natembea nahisi kama vitu vinanifuatilia, nikiangalia nyuma hakuna kitu ambacho kinakuja.
Rehemu kwa mtoto wetu, si kwa ajili yangu, tafadhali sikuwe na chuki moyoni, kwa jina langu ukimtupa na mimi ataamini mimi ni mbaya.
Kwanza pole sana. Unajua hata katika visa vya kina Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mambo alikuwa anakuta sana, sawa, hata kama alikuwa ni wacha Mungu, lakini vitu hivyo alikuwa akitembea barabarani, njiani, kokote anakoenda anakutana na vitu vya ajabu.
Rehemu kwa mtoto wetu, njoo umuone angalau.
Ko usijione kuwa wewe ni mtu ambao huna bahati, la hasha, si kwamba huna bahati kijana. Ko mimi ushauri wangu cha kusaidia sana, mimi naomba nije kesho kutwa, au kama haitowezekana kusomea dua, lete maji yale ya kwenye kidumu kidogo, nisomee dua, au unaoga kutwa mara tatu.
Kitwani nilikaa na ngoja ujumbe wako, simu imenyamaza, jasho baridini. Tunafunga, tunaswali, tunasamehe makosa. Mwezi wa mfungo, moyo wangu wasafishwe, niongoze, nipokee rehema zako Baba. Amen.
Mjomba, mimi nimekuja hapa na changamoto, na hiyo changamoto inahusiana na mme wangu.
Meza za futari, sahani za tende, harufu ya supu, pilau inawasha ndani.
Mme wangu anasumbuliwa sijui na majini, yaani nyumbani hatukai kwa raha. Anavyosema yeye, akitembea njiani anatembea na mtu kila amuone.
Majirani wagawane, hata kidogo watende. Tabasamu tamu, njaa zinasahaulika.
Sawa, hiyo matatizo tu, changamoto za hapa.
Mwezi wa mfungo
Endelee.
Sio hivyo tu, yaani bora ingekuwa hivyo, yaani na kuna jingine zaidi.
umetupa tumaini, tunafunga, tunaswali,
Yaani imefika hatua mume wangu anakaa ndani haendi kutafuta, sijui anategemea mimi na yule mtoto tunakula nini. Kwa hiyo kuna muda nawaza bora tuachane tu.
Ni haramu, dhambi kubwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata malaika wenyewe wanachukia.
Ulikuwa unanipenda, ulikuwa njaa. Mimi sina kitu, moyo nao tu.
Shehe, salamu alaykum shehe. Yo.
Waalaikum salaam shehe.
Shehe, mwezi wa Ramadhani unakula?
Shehe, si unajua matatizo yangu shehe.
Ah, shehe, hata kama afu sasa hivi ni jua kali. Kijana kama wewe ulifaa kahamasishe wa vijana wenzio. Shehe, sio kula mchana
Shehe, lakini na matatizo ndio maana nakula.
kama shehe, kwa tena unakula?
Machozi. Najua uliumia, najua niliteleza, siku zote za hasira, maneno tuliyobaniana, lakini huyu malaika hana kosa lolote. Usimwajibu kwa makosa ya wazazi wake. Rehemu kwa mtoto wetu, si kwa ajili yangu, asikuwe na chuki moyoni. Ukimtupa na mimi mimi ni mbaya. Rehemu kwa mtoto wetu, kama ni mimi uchukue, mwache yeye apumue.
Salamu alaikum mume wangu.
Tena umekuja mwezi mtukufu,
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa?
Alhamdulillah.
Ma.
taa za mapema misikitini watu, sauti za adhana zinavuta
Mume wangu ulikuwa wapi? Mbona leo umechelewa kurudi? Nimekutafuta sana ili nijue napika nini nipatie hela kununua na kutafuta lile.
Mke wangu, nimetoka hapa kwa ndugu yetu hapa.
roho, kila nikiamka moyo wangu wito.
Alikuwa anasumbuliwa pia na majinamizi. Ila anachomshukuru Mungu anaendelea salama, amani.
Mwezi wa mfungo umetupa tumaini, tunafunga,
Amani. Sasa hivi kwa anaendeleaje? Vipi hali yake?
Anaendelea salama, lakini ambacho kinashangaza zaidi mke wake kamwacha Amani, afu pia kamwachia mtoto.
tunaswali, tunasamehe makosa. Mwezi wa mfungo, moyo wangu wasafishwe, niongoze,
Basi inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi mume wangu.
Amina. Kubwa ni kuomba uzima.
nipokee rehema zako Baba.
Basi tuondoke.
Amen.
Hivi mama, ni kitu gani nikwambie kusudi mimi uweze kunielewa? Ni kitu gani nikwambie ikusudi mimi uweze kunielewa nachokisema, nachokizungumza? Eh? Kwa upendo nao mimi nakupenda Nurat. Nahitaji nenda wewe.
Subiri nijifikirie, nitakupa jibu.
Ngoja nikupe simu uniwekee namba yako, sawa?
Tuliahidi tutagawana hata wali wa nazi. Sasa sahani moja unanigeukia, si utafute zaidi. Simu yako ikilia, majina yanashia kwa boss. Moyo wangu kama takataka, unaukusanya ukirusha kando. Nikitoka kusaka kibarua kwa jua kali, we status zako bora, unauliza likizo wapi?
Karibu dada yangu.
Asante mdogo wangu, nashukuru kwa kunikaribisha.
Kama ni mimi uchukue,
Nimekuja kukaa hapa siku mbili tatu.
Dada, mbona imekuwa ghafla hivyo?
mwache yeye apumue.
Mdogo wangu, kama unavyojua changamoto zangu.
Kama ni mimi uteseke, mwache yeye acheke.
Nimepata mchumba, kwa hiyo nimeamua kuja kukaa hapa siku mbili tatu.
Mwezi mtukufu shahidi, ninaomba kwa unyonge,
Ili watatu ninaweza nikaondoka. Mtoto nimemwacha na baba yake.
Dada, mbona umefanya hivyo?
ala kushike mkono ukimkumbuka mwanangu.
Huyo mtoto tu bora ungekuja kumleta hapa. Umemwacha na baba yake, inakuwa sio vizuri.
Mdogo wangu, sio kama mimi napenda, ila inanibidi nifanye hivyo.
Rehemu kwa mtoto wetu, si kwa ajili yangu.
Sawa, kama mwenyewe ndo umeamua.
Rehema asikuwe na chuki moyoni kwa jina langu. Ukimtupa na mimi ataamini mimi.
Sogea basi karibu.
Ah ah, kidoo cha Ramadhani cha uone.
Sasa hapa nani atakuona jamani eh? Hapa tumejificha namna nani atatoa?
Hata kama.
Vipi lakini umeshatoka?
Ndio.
Umemwacha kabisa?
Ndio, nimemwacha na mtoto wake. Siwezi kukaa na mtu ambaye hawezi hata kunihudumia, nisije nikafanya maradhi bora.
Unajua ni sahihi. Basi fanya mpango tu nyumbani kwangu apajue, upaone mazingira yote utambue, atambue hapa nyumbani.
Kama ni mimi uchukue, mwache yeye apumue. Kama ni mimi uteseke, mwache yeye acheke. Mwezi mtukufu shahidi, ninaomba kwa unyonge, ala kushike mkono ukimkumbuka mwanangu.
Sawa.
Rehemu kwa mtoto wetu, si kwa ajili yangu. Rehema asikuwe na chuki moyoni kwa jina langu.
Kama nilivyokueleza, mambo kwangu yamezidi kuwa mazito sana.
Ukimtupa na mimi ataamini mimi ni mbaya.
Mwanzo ilikuwa ni maruerue na bado inaendelea, japokuwa shehe amefanya dua zake, alhamdulillah, kidogo sasa hivi kuna afadhali.
Rehemu kwa mtoto wetu, njoo umwone angalau. Ramadhani inanipita, bado namuita kwa sauti ndogo.
La pili imekuja kwenye kipato. Sasa hivi riziki kuipata, yani umekuwa ni mgogoro.
Rehemu kwa mtoto wetu, rehemu
Yani sijui kiumbe ambacho kinanifuatilia mimi ndo kinahama njia. Imetoka kwenye mambo ya riziki, sasa hivi imekuja mpaka kwa mke wangu.
mpenzi, kwa damu yako mwenyewe.
Mke wangu ameniacha.
Huo mtihani sasa.
Sio kwamba ameondoka na mtoto. Ameondoka bila mtoto. Mtoto kamwacha ndani, alafu yeye kaondoka. Yaani ndugu yangu, hatua niliyofikia sasa hivi, kuna ile hali unafikia kwamba ni bora tu umwachie Mungu afanye yeye. Sababu hautoingilia kitu chochote. Kila ukigusa kitu kinabana, kila ukigusa kitu kinabana. Yaani sijui mimi nimewakosea nini wanadamu. Tena kwenye kipindi cha Ramadhani tena.
Ukimwona mwanamke anakimbia mtoto wake kwenye mwezi huu wa Ramadhani, huyo sio mwanamke. Japo yule alikuwa ni rafiki yangu, mimi nitamfuatilia na nikimuona nitajaribu kuongea naye, nijue kitu gani ambacho kimemsibu mpaka akaondoka. Tamani mimi nikimuona, nikiongea naye, nitakuja nikupe mrejesho kamili.
Ndio hivyo ndugu yangu, yani kuna wakati siwezi kufanya kitu chochote. Itabidi tu niache vitu viende. Kwa hiyo tumejaa na mlishajuana kabla ya naomba utumie nafasi hiyo kumrejesha, sababu mtoto kumwacha na mimi ni kitu kingine kabisa. Sababu nimetafuta kwa ndugu zake, nimetafuta kwa mashoga zake, hayupo. Nimeenda mpaka kwa mjomba wake, lakini hakuna kitu ambacho nimefanikiwa kukipata.
Pole bwana.
Asante.
Ramadhani imenikuta peke yangu, sahur kimya, sahani moja mezani, mtoto analia, mie natetemeka, kumbukumbu zako zinanichoma usiku, mara naamka naona kama si mimi, wanasema nimerogwa, akili inanipotea, huko ni upepo, madeni yananikaba, lakini bado namkumbuka mke wangu, mama yake.
Norat.
Rehemu kwa mtoto wetu, si kwa ajili yangu. Tafadhali, sikuwe na chuki moyoni kwa jina langu. Ukimtupa na mimi ataamini mimi ni mbaya. Rehemu kwa mtoto wetu, njoo umwone angalau. Kitoni nilikaa na ngoja ujumbe wako,